Leo ninakubariki kwa baraka zote. In the name of Jesus. Aliambiwa maisha yake yote hatokaa ajenge. Angalia hiyo roho, angalia hiyo baraka ya ujenzi ingie sasa ndani ya watu. Ta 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 ta. Familia ambazo haziruhusiwi kujenga. Yes, na wabariki. Kama kuna wachawi waliowalaani, nasimama kwenye madhabahu, nasimama kwenye madhabahu, nasimama kwenye madhabahu. Yes, miujiza ya nyumba, miujiza ya ujenzi. Yes, I bless you, I bless you, I bless you. Nazibariki hizi familia. Listen, nisikilize. Familia ambazo wanawake hawaruhusiwi kuwa na amani. Let me bless you. Acha nikubariki leo. Acha nigeuze hayo maisha leo. Wanawake wasioruhusiwa kuwa na kicheko wala amani kwenye boma, kwenye familia. Hiyo familia ni ya kwako, hujakopa. Ninakubariki mwanamke na utisho. Ninakubariki na utulivu. Ninakubariki kwa amani. Hizo baraka zitaanza kuingia ndani ya wanawake sasa. Watakuwa injected hiyo baraka. Kumbuka tumejifunza baraka huingizwa kwa matamshi. Yes. Acha hizo baraka zipenetrate. Utanisikiliza tena mtu wa Mungu. You don't need to do anything. Unahitaji kufanya chochote, unahitaji tu kupokea. Kuna watu wamelaaniwa wasiwe na afya. Nimekupa andiko ambalo linasema ni amri ya kuhani kubariki. Na bariki afya ya kila mmoja. Afya yote yenye dosari. Nimekupa tofauti kati ya mafanikio na baraka. Na baraka huwezi ukaishiwa afya njema. Now, ninambariki kila aliyoko hapa kwa baraka za afya ya kiungu. Dawa uliyomeza ilikuwa ya mwisho, hautameza tena dawa. Ninakubariki kwa uponyaji wa kiungo. Ninakubariki kwa afya ya kiungo. Afya za watu zitakuwa zinapokea sasa. So you better be spiritual now. Yes. Unamwacha tu huko. Yes. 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 Kuna watu wenye bidii sana lakini walikuwa wana miss baraka fulani. Please. Bidii ni nzuri, ila chochote bila baraka ni utasa, tumesema. Now ninakubariki na matunda katika jina la Yesu. Ninakubariki na matunda katika jina la Yesu. Nakubariki kwa matokeo mazuri. In the name of Jesus. Kuna watu ambao wamelaaniwa kwa sio utasa, yani huu ni utumwa. Fanya sana, tafuta sana, kuwa busy sana, yet hakuna chochote. My friend, ninakubariki na baraka ya uzao kwenye uchumi. Weka mikono yako miwili juu, kwa sababu mikono ya watu itakuwa inapokea nguvu ya kwenda kuzaa faida. Nguvu ya kwenda kuzaa faida. Naomba uwe rohoni upokee hii please, utaona matokeo baada ya kutoka hapa. These are not poems. Haya sio mashairi. Mikono ya watu ambayo hata wawajibike namna gani, wao mikono yao haijawahi kukusanya chochote. Nao ninaibariki mikono ikazaa. Iweke juu namna hiyo, iweke juu namna hiyo. Yes. Yes. Roho ya kuzaa faida, roho ya maongezeko. Hiyo mikono naipaka mafuta, naipaka mafuta, mafuta ya faida, mafuta ya utajiri. Yapasakatakabai. Hakikisha mikono iko juu. Robo. Wahudumu najua mko busy, baadaye nitaomba na ninyi, hakuna shida, msihofu, hamtapitwa. Baadaye nitaomba na ninyi, wasaidieni tu hao watu wa Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.